We, story ingine tena hapa watu wangu. Huyu msichana anaitwa Mercy Wanjiru Thuita. Na Mercy Wanjiru on Friday alitoka akaenda out na mabeshti zake, but hakurudi nyumbani. So wazazi wake wakaanza kumtafuta. Venye walianza kumtafuta, marafiki zake ndio walienda wakaambia wazazi wake kuwa on that Friday ile time walienda out, huyo msichana alienda akalewa sana. So venye alilewa sana akakuwa yani ni blackout, hakuna, hajijui na hajielewi. So wakamtafutia taxi, rafiki mmoja wake akatafuta taxi. Venye taxi ilikuja, so akabebwa. My dear, ako blackout na amepewa hawa mabeshte zake wamempatia taxi mpeleke nyumbani. So hapo na hapo akaenda missing. So after kutafutwa, that is Saturday, si Friday sasa usiku ndio walikuwa. So after kutafutwa Saturday na jana Sunday, leo wazazi wake wanaambiwa kuwa mwili ya mtoto wao ishapatikana City Mortuary. Na huyu msichana, she is just 21 years old. Niambie mtoto wako ako 21 years old. Huyu msichana ukimwangalia, nimejaribu kuangalia picha zake, anaonekana ni mtu maybe yuko university ama ako college. Imagine mzazi ameng'ang'ana hivyo vyote, na wewe pale ndio unakimbia kukunywa pombe, unakunywa pombe mpaka unakuwa blackout. Kitu ya kwanza, I blame her. Kitu ya pili, I blame hao marafiki wake. Cause wale marafiki wake si watu wazuri, cause wangemchukua wajue sasa huyu mtu hayuko sawa, wangemchukua wampeleke kwao nyumbani. Cause guys, siku hizi mambo imekuwa mengi, wakati ni mchache. Yaani watu hata wamekuwa wabaya sana. You never know the guy of the cab alifanya nini. Sasa hata huwezi elewa wale marafiki walimfanyia nini, but of course saa hizi watu wenye watakuwa first suspect ni hao mabeshte zake, au ndio first suspect, na mtu wa pili ni the cab guy. Au wawili wanajua kitu yenye ilikula huyo msichana. And guys, it's very very sad. Me sometimes yani nafikirianga venye una raise mtoto, Kila siku lazima ukazane huo mtoto akule na akunywe. Wengine tuko na watoto wa mtoto mmoja, wengine wawili, watatu, watano, kwenda juu hivyo. Una struggle. Alafu mtoto kama ule ndio anakimbililia kwenda kukula raha. Instead kwanza achukue ile time asome. You know, sometimes mambo zingine ndio sisi huwa tunajiletea. Na pia tunajiletea na tunaletea wazazi wetu. So imagine saa hizi the family of Mercy wako wapi, zile stress zenye wako nazo. Wanajaribu hata kujikufikiria. Unajua sometimes kama kitu kama ile ikihappen, ni unapata mzazi sasa anaweza hata kujiblame yeye mwenyewe. Anasema hata heri ningempigia simu. Heri hata ningemkataza. Heri, na let me tell you guys, unaona hii generation ya siku hizi hata huwezi waongelelea. Ni wale unaongelelea mtoto anakuja kukuanika kwa mtandao akisema venye wewe ni mbaya, na wewe ni mamake, mamake umemzaa kutoka kwa tumbo. Lakini ule mtu haabiriki, hasemezeki, na utamuona akikuja kwa social media anamwanika mamake. Na si kumwanika tu, nimeona watu wengi kama ule msichana anaitwa Wamunoi. Aya, kuna someone like Kimani Mbugua, lakini Kimani Mbugua his case it's kinda different cause I think ni kama kuna kitu huwa anatumia. But pia Kimani Mbugua saa hizi haoni wazazi wake, huwa haoni wazazi wake kama ni watu. Mtu mwingine ni Maribel. Maribel pia naye amekuwa akinini wazazi sana, lakini pia Maribel kesi yake inaweza eleweka cause kichwa yake haiko sawa. So we jamani, jamani, yani mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu. Yani imagine mtoto wako umezaa, umemraise, amefika mahali kama hapo, yani anaenda tu hivyo, mtu hakuwa mgonjwa. Unajua nasemanga heri hata ukuwe mgonjwa, cause kama uko mgonjwa ama kama mtu mwenye uko naye umuone ni mgonjwa, inakuanga poa, at least unakuwa na ile unaendaga tu ukifikiria maybe anaweza kufa, maybe anaweza survive. So in case akufe, at least utakuwa na ile kwa akili yako ulikuwa unasema hivyo, so utaichukulia negative sana. We, Yani guys, mi nimekaa tu nikafikiria hiyo kitu. Imagine marafiki, mko na marafiki. Marafiki wako wanakuitishia cab. Wanaona uko blackout. Hawajui this guy mwenye wamekupatia, cause anakuona venye uko na venye una behave. Hawezi fikiria anaweza enda maybe amrape. You know guys, mambo zingine it's very sad. Na lakini wasichana pia itabidi tujifikirie. Especially sasa si hata kama mimi wenye wako shule. Imagine mzazi wako amestruggle. Amestruggle kutoka ukiwa kwa mimba, ile time alikuzaa. Until saa hizi bado ana struggle na wewe. Saa hizi sasa ndio huyu mzazi anaenda kukutafuta City Mortuary. Imagine mzazi akikutafuta City Mortuary. Saa hizo wewe ndio ulienda kukunywa pombe hapo. You know guys, it's very sad. It's very sad. It's very sad kuona mzazi kama ule ati anaenda kutafuta mtoto wake City Mortuary. Saa hizo ulitoka ukaenda sherehe zako. Na wengine hata unapatanga hata mtu hawezi ambia hata mzazi wake anatoka. Asikatazwe. Hey, saa hizi ni watu wakuwe very careful. Guys, mliona ule msichana mwingine anaitwa Lucy Wamaitha. Lucy Wamaitha naye, I hope guys mmeona hiyo story yake. Lucy Wamaitha ameuliwa kinyama watu wangu. Mercy Wamaitha nini, mwili yake ilipatikana bila kichwa, bila miguu, bila mikono. Mwili tu hapa mbele ndio inaonekana, matiti mpaka pale chini ya tumbo. Hiyo ndio tu mwili yake inaonekana. Na inasemekana kuwa alikuwa na bosi wake. Walitoka wakaenda Embu na bosi wake. Venye walifika kule Embu, hakuna mtu anajua kitu yenye ili happen, lakini bosi wake alirudi akiwa peke yake. Okay? So after boss kuulizwa akasema walikuwa Embu. So I think ni kama pia alipanic. Sometimes achani niwaambie, kufanya mambo zingine haikuangi rahisi. Usifikirie ati utaua mtu ukuwe na amani. My friend, huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani hata kidogo. So ni kama boss alipanic. So venye alipanic akasema mahali walikuwa wamefika na huo msichana. So familia wakaenda kumtafuta huko. We my friend, walienda wakapata mwili, yani mwili inakaa vibaya, kichwa, mikono, miguu haipo. Na amekata vizuri, ni kama mtu mwenye yani anakata kama ni mguu, anakatia tu pale mguu. Anakata mahali paja limefika, hiyo mguu yote iko chini. Hey, it's the high time saizi tujifikirie. Unaona huo msichana, huyo Rusi, inasemekana kuwa alikuwa ana spy boss wake. Vyenye yani unaweza niajiri nikuje nikuwe sasa na kuspy, nafikisha manini, nafikisha zinaitwa aje, yani the message kwa mtu mwingine, ama na kuspy. Kama huyu msichana alikuwa ana spy boss wake, anapelekea mushene the donors akiwaambia ati kuwa huyo boss wake anatumia pesa vibaya. So donors hawezi endelea kudonate. But mambo ni mengi, lakini guys, mambo ni mengi. So acha tuache na hiyo story. Ni ngumu. Ni ngumu sana. So may Lucy Wamaitha rest in peace, na may Mercy Wanjiru who is 21 rest in peace. Cause we jamani, mambo zingine ni Mungu tu. Si rahisi, it's very very difficult, especially to the family. Anyway guys, nawaacha, nawapenda sana, and I'll see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye, take care.